Pia wa Joyce Meyer Ministries.
Kwa sababu unajua niligundua nini? Ikiwa mtu ameamua kuwa hatakuwa na furaha, hakuna jinsi mtu yeyote anaweza kumfanya awe na furaha. Huu ni uamuzi ambao lazima tuufanye. Sitaishi maisha yangu nikiwa na huzuni. Nabii mkubwa wa Mungu, mmoja wa watumishi wakubwa wa Mungu katika Biblia, alijipata katika hali ya kujihurumia. Kwa hivyo hali hiyo inaweza ikampata mtu yote bila kujali jinsi alivyo mtu anayemcha Mungu, na tutaona jinsi Mungu alivyomshughulikia. Sasa Eliya alikuwa mmoja wa manabii wakuu zaidi kuwahi kuishi na alitembea katika nguvu kubwa. Ukiangalia mlango wa 19, alikuwa amewaua manabii 400 wa Yezebeli ambao walikuwa manabii wa uongo, na alikuwa na siku ya muujiza na yenye ushindi, siku kuu sana. Na katika mlango wa 19 mstari wa kwanza inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipo kufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba alituma ujumbe na kusema, najua kile ulichokifanya, sasa sikiliza, nitakuua, nitakutendea kile ulichowatendea. Na mstari wa 3 unasema, na aliingiwa na hofu. Sasa kwa nini mwanaume huyu ambaye alikuwa ashaona moto ukiwaka kutoka juu mbinguni akaingiwa na hofu kwa sababu ya mwanamke mmoja? Huo ni ujumbe mwingine tofauti, hatutazungumzia hayo. Unajua kile watu husema, ikiwa mama hana furaha, hakuna mtu atakayekuwa na furaha. Mojawapo ya chanzo cha fadhaa ya Eliya ni kwamba alikuwa amechoka. Alikuwa amefanya huduma kubwa. Ukisoma maandiko utaona kwamba Biblia inasema kuwa Eliya aliwakatakata manabii hao 400 kwa upanga yeye peke yake. Hata siwezi kufikiria kiwango cha nguvu alizotumia kufanya hivyo, lakini lazima ilikuwa ni kazi kubwa sana. Hata siwezi kufikiria. Alikuwa na siku kubwa ya maombi na aliitisha moto. Ilikuwa ni siku ya ajabu kweli. Bwana sifiwe. Unajua ni kama ninavyokuwa baada ya makongamano haya, huwa nahisi niko juu sana, huwa nina moto sana. Lilikuwa kongamano la ajabu mno. Haleluya, Bwana apewe sifa. Watu 800 walimpokea Kristo vizuri sana, maisha ya watu yalibadilika. Kisha watu ambao wanafanya kazi na mimi leo wanaweza kukuambia, nilihisi mambo yalikuwa mazuri sana. Nilihisi kwamba kama sitahitaji kulala tena maishani mwangu. Lakini baada ya kuenda na kubugia makaroni na jibini, vyakula ambavyo kwa kawaida huwa sili, lakini nilitaka kujifurahisha kidogo. Niliwaambia leo asubuhi kwamba inatubidi tufurahishe mwili kidogo, sio? Baada ya kuwahubiria, kisha na nikarudi chumbani kwangu hotelini na nikafikiria, inawezekanaje mtu kuhisi kuchoka hivi? Je, naweza kurudi huko tena usiku na nihubiri tena? Sijui. Nilipumzika na nikatulia kwa saa 2 na mimi huyu hapa sasa nimerudi tena. Basi Eliya alikuwa amechoka. Je, nikwambie kitu? Matatizo yako mengi, na sifanyi mzaha nikisema hivi, matatizo yako mengi yanaweza kusuluhishwa kama ungelala na upumzike na ufanye jambo la kukufanya ucheke zaidi. Tunahitaji kucheka. Amen. Tulienda matembezi na baadhi ya watoto wangu wiki iliyopita na tulicheka sana siku nzima. Na kilikuwa kicheko cha ajabu na kizuri. Sawa dada, lakini hakuna jambo la kunifanya nicheke maishani mwangu. Basi wewe salia tu hapo ulipo. Kwa sababu unajua niligundua nini? Ikiwa mtu ameamua kuwa hatakuwa na furaha, hakuna jinsi mtu yeyote anaweza kumfanya awe na furaha. Huu ni uamuzi ambao lazima tuufanye. Sitaishi maisha yangu nikiwa na huzuni. Je, kuna yeyote atakayejifanyia uamuzi huo jioni ya leo? Sitaishi maisha yangu nikiwa na huzuni.
Basi nabii wa Mungu anatoroka kutoka kwa mwanamke mmoja baada ya kuwaua manabii 450 siku iliyotangulia. Naye alipoona haya aliondoka akaenda hifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, zaidi ya maili 80. Inaonekana hali yake haikuwa mbaya sana, kama alikimbia maili 80, sijui. Na mbali na alikokuwa Yezebeli, na napenda hii, akamwacha mtumishi wake huko. Sasa unajua, ukitaka kuingia katika sherehe ya kujihurumia huwa hutaki mtu yote karibu nawe. Hii ni sherehe ambayo hutaki kumwalika mtu yeyote. Sasa nitawafunza jinsi ya kupanga karamu ya kujihurumia. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Ikiwa unataka kuwa na sherehe ya kujionea huruma, basi unahitaji kuwa mahali pa kusikitisha. Akaenda akaketi chini ya mretemu, mti mmoja tu. Hakutaka mingi sana. Miti mingi huenda ikaonekana maridadi. Tafuta mti ulio peke yake na ambao hauna majani mengi, kisha kuketi chini yake wewe peke yako na utazame mchanga ulio hapo chini. Akajiombea roho yake afya, akasema, yatosha sasa, ee Bwana, iondoe roho yangu. Yametosha, siwezi tena. Ee Bwana, iondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamguza akamwambia, inuka ule. Wajua, ikiwa utakuwa katika hali ya kujihurumia, unapaswa kupanga namna ya kupata mlo au ushinde njaa. Mimi binafsi napokuwa katika hali ya kujihurumia huwa sili, huwa napenda kujinyima chakula. Unajua, huwa nakataa tu kula, lakini watu wengine hutaka kula. Sasa malaika alimletea Eliya mkate, kwa hivyo nadhani mkate ni kitu kizuri, sijui. Akatazama mstari wa 6, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Sasa wajua kuna jumbe nzuri sana hapa. Hakika Eliya alikipata kile alichokuwa anahitaji. Alijipata katika hali hii mbaya kwa sababu alihitaji kulala na angalau kupata vyakula vizuri, lakini alitaka tu kujionea huruma. Basi alifika mahali pangoni na kaingia humo. Wajua pango ni pahali pazuri penye giza ambapo mtu anaweza kuingia na kujisikitikia. Na tazama, neno la Bwana likamjia, na napenda hii. Naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Sasa sikilizeni hii, nami nimesalia mimi peke yangu. Ni mimi tu Mungu ambaye bado nakupenda. Jameni, jambo hilo linasikika vipi? Mimi ndiye Mkristo pekee katika familia yangu Mungu, na mambo ni magumu kwangu. Mungu, mimi peke yangu ndiye muumini mahali ninapofanya kazi. Niondoe mahali hapa, ni pabaya sana. Ah, si ni wewe ndiye uliomba kwamba Mungu akutumie? Ah, hapana, pengine huyu alikuwa mtu mwingine. Sawa. Akasema mstari wa 11, toka usimame milimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana. Yaani Bwana alipasuapasua kila kitu, na ungedhani kwamba hiyo ingemfanya Eliya ajirekebishe, lakini mstari wa 12 unasema, na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Sasa jameni, nafikiri Mungu anataka kunena jambo na watu fulani jioni ya leo. Pengine wengine wako hapa, pengine wengine wanatazama katika runinga. Unafanya nini na maisha yako? Kwa nini unapoteza siku zako ukiwa na masikitiko au kuhisi kujihurumia au kwa kumkasirikia mtu mwingine ambaye anafurahia muda wake mahali na wala hajali kuwa wewe unakerwa? Kwa nini unapoteza maisha yako ukiomboleza juu ya jambo ambalo kamwe huwezi kulipata tena maishani, lakini unaweza kulisahau na uendelee mbele na mambo mengine yajayo? Unafanya nini hapa?
Vizuri, tuna watu karibu 4 hapa kwenye viti vya mbele ambao wanapenda haya. Nafanya utani tu. Mstari wa 14, na akasema, unaona, anasema jambo lile lile tu, ni jambo lile lile. Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Wimbo ule ule wa zamani. Tunahitaji kuimba wimbo mpya. Mimi peke yangu ndiye nimebaki. Na baada ya kurudia mambo yale yale tena na tena, katika mstari wa 15, unaona kwamba Mungu anamwambia Eliya, rudi kazini. Nenda na umtie mtu fulani mafuta awe mfalme na mtu mwingine awe mfalme, kisha mtie Eliya mafuta ili achukue nafasi yako kama nabii. Oh, kuna mtu anataka kuchukua nafasi yangu, ni bora nijirekebishe. Nilipokuwa najiingiza katika hali ya kujionea huruma, daima nilikuwa na sherehe yangu, na sherehe yangu daima iliishia bafuni kwa sababu nisiyoelewa. Sijui sababu hiyo hasa, lakini nilikuwa napiga deki nyumba nzima huku nikijihurumia kwa sababu Dave alikuwa anatazama michezo katika runinga. Watoto walikuwa wote wameenda kucheza na kila mmoja alifurahia maisha yake ila mimi tu. Jamani, sasa, je, nina wenzangu hapa jioni ya leo? Jamani, ni kila mtu hapa. Nafanya kazi kila siku ya wiki nikisafisha mahali hapa. Nyinyi watu mnakuja tu nyumbani siku za wikendi na mnaketi tu hapo na kutazama michezo katika runinga na kucheza gofu, na watoto wanacheza na hakuna anayenishughulikia nami, hakuna anayenijali, na mimi je, na mimi je? Na kila mara nilipohisi kujihurumia, ningefanya kazi zangu kwa kupiga kelele. Jamani, kuna wanawake hapa ndani, unafanya kazi, unaona, kwa kelele. Unafunga milango ya nyumba na ya kabati kwa vishindo. Unafagia mbele ya kila mtu. Na nilipofikia kiwango cha kutaka kutoa machozi, ningeenda na nikaingia ndani ya bafu iliyo nyuma kabisa ya nyumba. Ningejirusha sakafuni na nikumbatie kiti cha choo. Ndiyo, wakati huo nilikuwa nimeanza kufundisha neno. Nilikuwa nafundisha sebuleni mwangu nikiwa na watu 25 ambao nilikuwa nao kwa muda wa miaka 5. Wakati mmoja nilisikia Bwana akisema, unafanya nini? Unafanya nini? Hakuna anayenijali. Wakati mmoja nilikuwa nafanya hivyo, nilikuwa na mimba ya miezi 7 ya kitinda mimba wangu. Nilikuwa sakafuni nikilia sana. Mungu alisema, unafikiri unafanya nini? Unajua jinsi unavyoonekana mpumbavu? Mbona wanawake hulia bafuni? Kwa sababu tunapomaliza kulia na inaonekana ni jambo la kipumbavu sana. Yaani maskara ya macho imeloweka machozi, macho yamekuwa mekundu, uso wako unaonekana vibaya sana, nywele zako zimevurugika kabisa, ziko kombo na unataka kwenda. Na kisha ningefanya hivi, ningerudi ndani ya nyumba kupitia mahali Dave alipokuwa. Sasa nilikuwa najaribu kuhubiri na kuwa mwanamke mwenye nguvu. Huwezi kuwa mwanamke mwenye nguvu madhabahuni na ujihurumie ukiwa nyumbani. Na hakika nakumbuka jambo hili likitendeka. Dave alisema, mpenzi, kama unaenda jikoni naomba uniletee kikombe cha chai. Wajua hakuna jambo linaloweza kukukera zaidi kama mwanamke kuliko kupuuzwa unapojaribu kumfanya mtu akutilie maanani. Na unajua nilikuwa nataka nini? Nilikuwa nataka kusikia kitu kimoja.
Mpenzi, kuna tatizo? Na kama hatimaye angeniuliza swali hilo, ningelisema hapana. Ni nini la kufanya ufikiri kwamba kuna tatizo? Kujihurumia mara nyingi huambatana na fikira mbaya. Daima, kila mara inatokana na kufikiria kuhusu kile usichokuwa nacho, kile watu hawafanyi. Hebu niambie hadithi kuhusu mapacha wawili. Mapacha wawili walikuwa wanafanana kwa namna yote, ila tu kwamba mmoja alikuwa mwenye matumaini na mwingine alikuwa hana matumaini. Yaani walifanana katika kila kitu, lakini mmoja alikuwa na mtazamo hasi mno na mwingine mtazamo mzuri mno. Wazazi wao walikuwa na wasiwasi kwa ajili ya yule mwenye mtazamo hasi mno na wakampeleka kwa daktari ambaye alipendekeza afanyiwe majaribio. Alisema, ukiwapa zawadi siku ya kusherehekea siku ya kuzaliwa mwaka huu, yule mwenye mtazamo hasi mpeni baiskeli nzuri zaidi ya mashindano ambayo mnaweza kununua. Na yule mwenye mtazamo mzuri mpeni sanduku la mbolea. Tarehe ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwao ilipofika, yule pacha mwenye mtazamo hasi alielekeza hadi kwenye sanduku mpya, akapata baiskeli mpya. Aliangalia akasema, oh, pengine itaniangusha chini na nitavunjika mguu. Yule pacha mwenye mtazamo mzuri alifungua kisanduku cha mbolea na baada ya kushangaa kwa muda, alipatwa na furaha, akarukaruka, akakimbia nje. Akasema, hamwezi kunidanganya, mahali penye mbolea nyingi kama hii lazima pawe na farasi karibu. Unajua niliandika nini hapa? Kujifunza namna ya kufikiri kwa njia sahihi unapokuwa katika hali hasi ni mojawapo ya vitu bora zaidi unavyoweza kujitendea. Nilifikiri, unajua nini? Hivyo ni vizuri, nitakwenda kuweka jambo hilo katika ukurasa wangu wa Facebook. Hupaswi kungoja mpaka utakapohisi unataka kufikiria kwa njia sahihi. Unaweza kufikiri kile unachotaka. Unaweza kufanya hivyo kwa kukusudia. Ibrahim alizidi kuwa na matumaini hata kama sababu za kuwepo kwa matumaini hazikuwa. Na alifanya hivyo kwa kufanya uamuzi. Daudi alisema, ingekuwaje kwangu kama nisingeliamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Watu wengine tunaweza kuwaita wakusanyaji wa kukosewa haki. Ni watu ambao hukusanya na kuhifadhi kumbukumbu za kila kitendo kisicho cha haki ambacho wamewahi kufanyiwa maishani mwao. Wanajionea huruma, wanakusanya kila kumbukumbu za jinsi walivyoteswa na kile ambacho watu wengine walikosa kuwafanyia na kuhusu hali zao ngumu na muda wote ambao wamekuwa kwenye mateso. Na wanatafuta watu wanaoweza kuwahurumia, na ikiwa watakosa watu kama hao, wanafurahia kujihurumia wao wenyewe. Lakini hebu nikwambie jambo, haijalishi umeteswa kwa kiasi gani na haijalishi mateso hayo hayakuwa ya haki kwa kiwango gani, huwezi kujitafutia haki wewe mwenyewe. Haitakufaidi chochote kujaribu kulipiza kisasi kwa watu waliokuumiza, kwa sababu unapofanya hivyo unazidi kujiumiza hata zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu ni Mungu wa haki na atatutendea haki maishani mwetu. Leo alasiri niliketi kwenye kiti changu na nikaangalia, nilichukua kamusi na nikaangalia maana ya neno thawabu. Nilitafuta maandiko mengi yanayozungumzia jinsi Mungu anavyowapa thawabu watu wanaomtafuta kikweli. Na atakapokuja atakuja pamoja na thawabu yake. Na Mungu huwatunuku wale ambao ni waaminifu na wanaomtumainia. Na nakwambia, ikiwa umeumizwa maishani mwako, na wengi wetu wameumizwa, na umeweka imani na tumaini lako lote katika Mungu, na umsubiri na usiwe na machungu, chuki, roho mbaya, huelekezi hisia zako mbaya kwa watu wengine, huketi mahali ukijionea huruma, kuna thawabu inayokuja kwako. Siku ya thawabu yaja. Amen. Lakini kumbuka kwamba huwezi kujihurumia na bado uwe na nguvu. Haiwezekani. Je, najihubiria jioni hii au mambo haya yanamfaidi mtu hapa ndani? Je, itakuwaje ikiwa tutaweza kuwa wakusanyaji wa baraka badala ya kuwa wakusanyaji wa kumbukumbu za kukosewa haki? Kwa nini usiweze kunakili kwenye kitabu baraka ulizokwisha kupokea, mambo madogo na kipekee ambayo yamekutendekea, mambo ambayo Mungu anakutendea, maombi ambayo Mungu ameyajibu? Jamani, unapojipata katika jaribu la kuingia katika sherehe ya kujionea huruma, chukua kijitabu chako cha baraka. Fanya mazungumzo na nafsi yako mwenyewe. Daudi alifanya mazungumzo na nafsi yake wakati alipozongwa na hali ya masikitiko. Mfalme Daudi alisema, nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu. Wakati mwingine huwa nalazimika kusema, haya Joyce, wachana na hayo. Hutakuwa na fikira kama hizo leo. Si leo. Hesabu baraka zako, unapumua, sio?
Pengine ulikuja hapo ukiendesha gari lako, au angalau ulikuwa ndani ya gari ukija. Umekuja na mtu, kwa hivyo ina maana kwamba angalau kuna mtu mmoja ulimwenguni anayekujali. Utaenda nyumbani jioni ya leo, pengine ule kitu kitamu na uingie ndani ya kitanda kizuri. Pengine umeokoka, na ikiwa hujaokoka unaweza kuokoka kabla hujaondoka hapa jioni ya leo. Hiyo ina maana kwamba uko njiani kuelekea mbinguni. Habari njema ni kwamba huendi jehanamu. Haleluya! Yesu anarudi hivi karibuni. Na wajua, leo nilikuwa nafikiri kuhusu baadhi ya baraka za kiroho ambazo nimekuwa nazo maishani mwangu. Wajua, baada ya kutumiwa vibaya na kuteswa na mamangu na babangu na hata kupitia mambo mengi ya kuumiza, naweza kusimama hapa jioni ya leo na niseme kwamba sina hasira na mtu yeyote na wala sina machungu. Hiyo ni baraka. Na si hivyo tu, Mungu ananiruhusu kuchukua kile nilichopitia na kukitumia kuwasaidia watu wengine. Ikiwa utakuwa na uraibu wa kujihurumia, kwa nini usishiriki katika misheni fupi? Utasahau matatizo yako haraka sana. Au ikiwa huwezi kufanya hivyo, nenda sehemu ya jiji ambapo kuna umaskini, sehemu ambapo watu hawana chochote, na utembee huko kwa dakika 5 au 10. Utasahau matatizo yako. Dawa bora zaidi ya huzuni duniani ni kumsaidia mtu mwingine. Hata niliandika jambo hili, wakati upendo wa Mungu ulio ndani yetu unaanza kusambaa kutoka kwetu, unatibu kila kitu kilicho karibu. Hebu niwaambie hadithi kuhusu mtoto mmoja kwa jina Chad. Alikuwa mwenye haya, alikuwa mdogo, na kwa sababu fulani alikuwa mmoja wa wale watoto ambao kila mara walipuuzwa na kusahaulika, na kwa hivyo muda mwingi alikuwa mpweke, hata hakuwa na angalau na mtu wa kucheza naye, na wengi wa watoto shuleni walimpuuza. Na siku moja alitoka shuleni na siku ya wapendanao ilikuwa inakaribia, na akasema, "Mama, nataka kumtengenezea kila mtu darasani kadi ya siku ya wapendanao." Jambo hilo limfadhaisha mamake. Na alifikiri, naomba sana siweze kufanya hivyo, kwa sababu aliwatazama watoto wenzake wakitembea naye kuelekea nyumbani. Kila mara angebaki nyuma ya wengine wote, huku wenzake wakicheka, wakicheza, wakishikana mikono, naye kwa upande mwingine alitembea peke yake. Chad hakujumuisha katika shughuli yoyote. Hata hivyo aliamua kuendelea kutekeleza ombi la mwanawe, na kwa hivyo alinunua karatasi, gundi na kalamu za rangi za kuchora. Kwa kipindi cha wiki 3, usiku baada ya usiku, Chad alitia bidii katika kufanya kazi ya kutengeneza kadi 35. Basi siku ya wapendanao ilifika na Chad alikuwa amejawa na furaha. Alizipanga kadi zote kwa uangalifu, akazitia ndani ya mfuko na akaondoka. Mamake aliamua kuwa angeoka keki anazopenda zaidi na kumtayarishia keki na maziwa wakati atakaporudi nyumbani kutoka shuleni, kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba Chad angerudi nyumbani akiwa na masikitiko. Alifahamu kwamba Chad hatapata zawadi hata moja. Hatapata hata moja. Ilimuuma sana kufikiria kwamba pengine Chad atakosa kupata hata zawadi moja. Adhuhuri ya siku hiyo aliandaa keki na maziwa mezani. Aliposikia watoto wakija, alitazama kupitia dirishani na hakika walikuwa wakicheka. Lakini Chad alikuwa amesalia nyuma tena, hakuna aliyekuwa akizungumza naye. Alikuwa akitembea kwa kasi zaidi kushinda kawaida yake. Na mamake alifikiri kuwa anahisi vibaya sana, na alikuwa tu anajaribu kutembea haraka ili afike nyumbani. Alitarajia kuwa Chad ataingia nyumbani akilia sana. Chad aliingia nyumbani mikono mitupu. Mamake aliona mikono yake mitupu alipofungua mlango. Alijaribu kuzuia machozi. "Mwanangu, nimekuandalia keki na maziwa." Lakini Chad hakutilia maanani maneno ya mamake. Chad alitembea akampita mamake na uso wake ulionekana angavu. Na kile alichoweza kusema ni kwamba hata mmoja, hata mmoja. Na alifikiri, nilijua itakuwa hivyo, hakupata hata mmoja. Kisha alisema, "Mama, sikusahau hata mmoja, nilimpa kila mtoto zawadi. Sikusahau hata mmoja." Chad hakuwa na wasiwasi kuhusu kutopata zawadi kutoka kwa mtu, ila alikuwa na furaha kwamba hakusahau kumpa hata mtoto mmoja zawadi. Chad hakujiingiza katika sherehe ya kujihurumia. Je, singekuwa jambo la kufurahisha ikiwa tungeweza tu kuishi kwa namna hiyo? Wajua, mtu yeyote anaweza kujihurumia, lakini si lazima tufanye hivyo.